Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Blessed be the name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Pia ninawatakia siku ya leo
And I wish for you today
iwe tena siku ya baraka kubwa katika maisha yenu mu jina la Yesu Kristo.
to be a day of great blessing in your life in the name of Jesus.
Kwa hiyo siku ya leo
And for that today,
kuna neno ambalo Mungu alitaka tulizungumzie,
there is a word that God wants us to share.
na ninaamini neno hili litakuwa baraka kwako na kwangu.
And I believe this word will be a blessing for you and for me.
Maana Biblia inasema
Because the Bible says,
taifa la Mungu linapotea kwa kukosa maarifa.
the people of God are lost because of the lack of wisdom.
Wakati taifa la Mungu halitaki kufundishwa,
When the people of God don't want to be taught,
linakuwa taifa ambalo linaendea katika upotevu,
it becomes a nation that is being lost
maana halitaki kufundishwa.
because they don't want to learn.
Lakini wakati taifa la Mungu linataka kufundishwa,
But when the people of God wants to be taught,
litakuwa taifa ambalo litakuwa na maono mazuri kila siku.
it will be a people or a nation that has a clear vision.
Litakuwa taifa ambalo litakuwa na nguvu kila siku,
It will be a nation that will be powerful every day
maana linataka mafundisho.
because they want to learn.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Siku ya leo neno ambalo tutazungumzia,
Today, the word we'll be discussing
kuchunga agano pamoja na Mungu.
keeping your
Kuchunga agano pamoja na Mungu.
covenant with God.
Garder l'alliance avec Dieu.
Keeping your covenant with God.
Kuchunga agano pamoja na Mungu.
Keeping your covenant with God.
Haleluya. Tunafungua kitabu cha Nabii Yeremia
We read from the prophet of Jeremiah,
sura yake ya 31,
chapter 31,
mstari wake wa 31 hadi 35.
from verse 31 to 35.
Jérémie 31, 31 à 35.
Jeremiah 31, verse 31 to 35.
Tutasoma pia
And after that we read
Waroma sura yake ya 8
Romans chapter 8,
mstari wake wa 37 hadi 39.
verse 37 through 39.
Romains 8, 37 à 39.
Romans 8, 37 to 39.
Mtafsiri wangu atasoma kwa lugha ambayo anaitumia.
I will read Jeremiah 31, verse 31 to 33. The days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah. It will not be like the covenant I made with their ancestors when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband to them, declares the Lord. This is the covenant I will make with the people of Israel after that time, declares the Lord. I will put my law in their minds and write it on their hearts. I will be their God, and they will be my people.
Amen. Romains
And Romans chapter 8, excuse me.
verse 37 à 39.
Romans chapter 8, verse 37 to 39. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Chunga agano lako pamoja na Mungu.
Keep your covenant with God.
Gardez l'alliance avec Dieu. Acha nikuambie siku ya leo,
Let me tell you today,
Somo hili
This teaching,
nitajitahidi kutembea vizuri pamoja na wakati,
I will try to keep my time,
na ninaamini kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
and I believe that by the power of the Holy Spirit,
neno hili utalisikia vizuri.
you will understand this word.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says
Mungu alifanya agano na Israeli.
that God made a covenant with Israel.
Na wakati Mungu alifanya agano na Israeli,
And when he made that covenant with Israel,
kuna agano zingine ambazo alikuwa amefanya,
there were other covenants that he had made.
lakini hizo agano hazikuleta solution kwa mwanadamu.
But those covenants would not bring the solution to the people.
Haleluya. Alikuwa amefanya agano zingine,
He had made other covenants previously,
lakini hizo agano hazikuleta solution kwa mwanadamu.
but they never brought solution to the humans.
Lakini ilifikia muda ambao Mungu
But there came a time when God
aliamua kufanya agano jipya
decided to make a new covenant together with the man, together with Israel.
pamoja na mwanadamu, pamoja na Israeli. Acha kwanza nikuambie agano ni nini.
Let me explain you what is a covenant.
Agano ni makubaliano ya watu wawili,
A covenant is an understanding between two different people,
ama makubaliano ya mtu na Mungu
or an understanding between God and a man,
pamoja na maneno
together with words
ambayo inakamilisha hiyo agano.
that confirm that covenant.
Agano ni makubaliano ya watu wawili
A covenant. It's an understanding between two people,
ama ya mtu na Mungu
or between people and God, and with the words that confirm that covenant.
pamoja na maneno inayokamilisha hiyo agano. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of God.
Haleluya. Kwa hiyo
And because of that,
kuko maagano mingi.
there are different covenants.
Kuko agano ya mtu na mtu.
There is a covenant between men.
Agano ya mtu na mtu tunaweza ona kama vile mfano
For instance,
mariage.
a wedding or marriage.
Mariage ni agano ya mtu na mtu
It's a covenant between two persons.
ambayo wana agano mbele ya Mungu na mbele ya watu kusema kwamba tumefanya agano mbele yako Mungu mpaka kifo kitutenganishe.
They agree before God and before people, and they say, we have made a covenant before God until death separates us.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ni agano ya mtu na mtu.
That's a covenant between two persons.
Lakini cha kushangaza, eske watu wengi
But what is amazing, many people,
hii agano ya mtu na Mungu
this covenant between God and man, like the marriage,
kama vile mariage, eske hii agano wanaitunza vizuri?
do they keep it correctly?
Wengi walifanya agano, lakini leo agano yao imekuwa kila wakati
Many, they have made a covenant. But today, their covenant has been every time
mashtaka,
accusations.
kila wakati kwenye koti,
Every time they go to court.
kila wakati kwenye baraza.
Every time they are discussing or arguing.
Mumesahau kwamba mulisema mpaka.
You have forgotten that you said until.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani agano halina mwanzo na mwisho.
That means a covenant does not have a beginning or an end.
Agano ni kitu ambacho hakina mwanzo na mwisho.
It has no beginning nor an end.
Mwisho wa agano ni Mungu mwenyewe aamue kwamba njoo mwisho.
The end of the covenant, it's only when God decides it's the end.
Maana Biblia inasema Mungu yeye ni mwanzo na mwisho.
Because the Bible says God is the beginning and the end.
Haleluya, haleluya. Inabidi tutunze agano letu pamoja na Mungu.
It's important to take care of our covenant between us and God.
Wakati utajua kutunza agano lako pamoja na Mungu,
When you learn to take care of that covenant,
utaweza kutunza agano lako Pamoja na mtu ambaye umefanya naye agano,
You will also be able to take care of the covenant you made between the other person, either your husband or your wife.
kama ni mume wako, kama ni mke wako, utapata nguvu ya kutunza hiyo agano
You will get strength to keep this covenant
wakati kwanza umechunga agano lako pamoja na Mungu.
when you have kept your covenant between you and God.
Agano ya mtu na Mungu.
The covenant between you and God.
Hii ni agano ambayo mtu
This is a covenant when a person
anafanya wakati anampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake.
makes when they receive Jesus Christ as the Savior and the Lord of their life.
Ni agano pia ambayo inasindikizwa na maneno ya kuonesha kwamba umefanya agano.
And this is a covenant that is also followed by words that confirm this covenant.
Ndio maana wakati mtu anaamini Yesu Kristo,
That's why when a person receives Jesus Christ,
kabla ya kumubatiza,
before they get baptized,
inabidi kwa kinywa chake akiri agano yake pamoja na Mungu
they have from their mouth to confess this covenant between him or her and God through Jesus Christ,
kupitia Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
who is the Lord and Savior of our life.
Haleluya! Ndio maana kabla tubatize mtu
That's why before we baptize people
ambaye atafanya agano pamoja na Mungu,
who are making a covenant between them and God, we ask them.
tunamuuliza. Maana agano ni makubaliano, sio kushurutishwa.
Because covenant is an understanding or a commitment.
Haleluya! Agano ni makubaliano, sio kushurutishwa,
It's an understanding. You don't get forced.
kusema kwamba bali kukaza.
Meaning they have forced you.
Na ndio maana wakati incomprehension inaingia mu mariage ya watu wamoja ambao walifanya agano,
That's why when misunderstandings happen between people who have made the covenant, because they did not take care of that covenant,
sababu ya kutoitunza mzuri, kuna wakati unasikia mmoja anasema,
sometimes you hear somebody say,
na kwanza sikukuwa na kupenda,
I didn't even love you.
ni juu tu papa na mama walinikazaka
It's because my father and mom, they forced me to love you.
aseme nikupende, sikukuwa nakupenda.
I never loved you.
Na anamwambia na mimi sikukuwa nakupenda.
And he also said, I never loved you either.
Sasa mlifanya agano gani?
So what kind of covenant did you make?
Kufurahisha macho ya watu.
To please other people?
Mungu atusamehe.
God forgive us.
Haleluya. Mtu anakiri kwa kinywa chake
The person confesses from his mouth
kufanya agano pamoja na Mungu.
that they are making a covenant with God.
Ndio maana tunauliza,
And that's why we ask, do you believe?
umeamini nani?
Who?
Nimeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
I have believed Jesus Christ to be the Lord and the Savior of my life.
Kuko mweko nasema kuna nafasi yake? Eske kuko mtu anayesema kuna nafasi yake?
Is there anybody speaking on their behalf?
Anasema yeye mwenyewe bila kushurutishwa kwamba amefanya agano na Mungu
They confess by themselves without being forced that he has made a covenant with God
kupitia Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
through Jesus Christ, who is the Lord and Savior of our lives.
Maana tangu agano la kale
Because from the Old Testament until today, our covenant
mpaka leo, agano letu ambalo litatufanya turithi ufalme wa mbinguni,
that will make us inherit the kingdom of God.
na njoo agano niko nazungumzia siku ya leo,
And I'm talking about this covenant.
agano letu liko ndani ya Yesu Kristo.
Our covenant is in the Lord Jesus Christ.
Haleluya, haleluya. Maana agano la kweli
Because the true covenant
ni agano ambalo linaonesha umwangaji wa damu.
is the covenant that saw the shedding of blood.
Kama hakuna damu ambayo ilimwangika, hakuna damu, hakuna agano.
Without blood that's being shed, there is no covenant.
Lakini sie haibidi tena tumwange damu.
But we don't need to shed blood today anymore.
Kuko mwenye alimwanga damu kwa ajili yetu
Someone did it already for us, and that's Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Si haitufai tena tumwange damu,
We don't have to do that anymore.
alishakamwanga damu.
He did it already.
Kenye kiko pale,
What is there?
fanya agano lako pamoja na Mungu.
Make your covenant with God
Tunza agano lako pamoja na Mungu.
and take care of that covenant.
Patia Yesu Kristo maisha yako aitawale.
Give Jesus Christ your life so that
Ye mwenye atakupatia nguvu ya kutunza agano lako pamoja na Mungu.
He will give you strength to take care of that covenant.
Maana agano halina mwanzo na mwisho.
Because the covenant has no beginning or the end.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name.
Haleluya. Haleluya. Kuna agano la mtu
There is a covenant of a man
na giza ama na shetani.
and the devil or the darkness.
Kuna watu wengine
There are other people,
wamefanya agano na giza,
they have made covenant with the darkness.
wamefanya agano na shetani
They made covenant with the devil.
na wamekuwa watumwa wa shetani.
And they become slaves of the devil.
Na kuna wengine waliokoka,
And there are other people who are saved,
lakini zile agano ambazo walifanya
but because of those covenants they have made, and they haven't broken them,
hawayazikata. Walisema tu mkinywa, lakini bado hawakurecevoir deliverance ya kukata zile agano za zamani,
they just announced in their mouth, but they never received deliverance from those covenants,
kusudi agano jipya ambayo ni Yesu Kristo
so that the new covenant through Jesus Christ
iwadelivre, ifanye kazi katika maisha yao
will deliver them and do the work in their lives so that they will be made free.
ili wawekwe huru. Ndio maana unaona mtu anaokoka, siku mbili tena anaanguka,
That's why you see people get saved, 2 days later they fall back.
anaokoka siku mbili tena anaanguka.
They get saved, 2 days after they fall.
Hayakuwa delivered.
They are not set free.
Aliokoka, alikiri tu, mais zile agano haziyakatika, zile agano za zamani.
They have been saved, they confessed, but those covenants haven't been broken yet.
Il faut zile agano zitoke
It's important to break those covenants so that the new covenant
kusudi agano jipya ifanye kazi ndani ya maisha yake, afunguliwe.
will do the work in your life to be set free.
Maana agano jipya ni freedom, ni kuwekwa huru.
Because the new covenant, it's freedom. It's to be made free.
Ukiwekwa huru, hauko chini ya sheria, uko chini ya neema.
And when you're made free, you're no longer under the law. You're under grace.
Na ukikuwa chini ya neema, hakuna mtu atakujuger isipokuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wewe, atakupa nguvu ya kushinda mabaya na kufanya mema.
And when you're under grace, there is no condemnation unless God Himself will be with you. He will give you strength to overcome evil and to do good.
Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa.
Blessed be the name of Jesus.
Haleluya, haleluya. Agano la mtu na shetani.
Covenant between man and the devil.
Na wakati mtu
And when the person
hayakubali agano jipya
has not believed the new covenant
ama agano la Mungu
or God's covenant,
kulitunza
to accept it or take care of it,
na kuliacha lifanye kazi ndani ya maisha yake,
and to allow it to do the work in their lives,
kuna watu wengi wanakuwa wameokoka, lakini wangali natumikishwa na shetani.
there are people who are saved, but they are still used by the devil.
Kuko kutumikishwa na shetani
There is being used by the devil,
na kuko kutawaliwa na shetani.
but also being governed by the devil.
Unaweza tumikishwa na shetani
You can be used by the devil,
na kuna mtu anaweza tawaliwa na shetani.
but you can also be governed by the devil.
Petro, wakati walikuja kamata Yesu,
Peter, when they came to take Jesus,
shetani alitaka kumtumikisha.
the devil tried to use him.
Na wakati shetani alitafuta kumtumikisha,
And when he tried to do so,
ilikuwa kuleta embouteillage mission ya ukombozi.
he wanted to let confusion, to bring confusion in the mission of our salvation.
Wanakia kamata Yesu,
They come to catch Jesus,
Petro anatwala mpanga, anakata masikio ya batu.
and Peter takes, and he cuts somebody's ear.
Haleluya. Kuko watu wenye bangali banakata masikio ya wengine juu ya kuwasema mbaya.
There are people still cutting other people's ears because they talk bad about them.
Haleluya. Haleluya. Kuko watu bangali banakata wengine masikio
There are people still cutting other people's ears because of speaking evil about them.
juu ya kuwasema mbaya. Juma lililopita nimesema ya kwamba usitake kukata masikio ya wengine
Last week, I said, don't try to cut people's ears
kwa kuwasema vibaya.
through speaking evil about them.
Ndugu yako akikuwa na shida
If your brother has a problem with you,
na wewe, ama ukijua kwamba iko na shida ambayo inamfanya haiko bien,
or if you learn he has a problem that is not making him well,
hapana kumukata masikio.
don't cut their ears.
Wende umuone, umuonye, umuongeleshe, umwambie vyenye uko nafanya haiko vizuri.
Go see them, talk with them, tell them what they are doing is not good.
Ingelikuwa heri ubadilike,
It will be better for you to change
utembee katika njia nzuri
and walk in the right way
kuliko kumkata masikio.
instead of cutting their ears.
Haleluya. Mtu anayekatana masikio
People who cut other people's ears
ni mtu ambaye anatumikishwa na shetani.
are people who are being used by the devil.
Petro akatumikishwa na shetani,
And so Peter was being used by the devil and he started cutting people's ears
akaanza kata masikio kusudi misio ya ukombozi irate.
and trying to prevent the mission of salvation.
Niliwaambia kwamba kwa nini shetani iko na uwivu ya kupiga watu wa Mungu vita.
I told you why Satan is jealous and why he's fighting God's people.
Shetani aliumbwa kama vile malaika,
The devil was created like an angel.
lakini mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
But you and me, we are created in the image of God.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu,
We have been created in the image of God.
tuko juu ya malaika.
We are above the angels.
Maana Biblia inasema
Because the Bible says,
wakati tutakuwa katika ufalme wa mbinguni,
when we be in the kingdom of heaven,
wale ambao walishinda mabaya ya dunia
those who will overcome the evils of the world,
watahukumu wale wa malaika ambao walishindwa misio yenyewe walipewa na Mungu.
they will be judging those angels who failed to fulfill their missions.
Kumbe uko yulu ya malaika, lakini haujijui.
So you're above the angels, but you don't know.
Umepewa mamlaka na Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, uko juu ya malaika, lakini mamlaka hii,
You have been given power by God. You've been created by the image of God. You are beyond the angels. But this power,
chunga agano lako pamoja na Mungu.
you need to keep your covenant with God.
Wakati alikata masikio,
When he cut the ears, Jesus told him,
Yesu akamwambia, rudia nyuma yangu shetani.
"Get back, Satan."
Hakuambia Petro kama ni shetani.
He wasn't talking to Peter as the devil.
Aliona shetani mwenye alishaanza tumikisha Petro,
He saw the devil using Peter, and he rebuked him.
akamkemea. Haleluya, haleluya. Watu wengi
Many people,
hawakubali kukemewa mabaya yenye shetani anatia ndani mwao.
they don't like being rebuked because of the evil.
Ingelikuwa ni wewe njo Yesu aliambia,
If it was you that Jesus was speaking to, "Get back to me, Satan."
rudia nyuma yangu shetani, kuanzia ile siku
From that day, you will have given up.
binaishi mimi niko shetani.
Am I the devil?
Haleluya, haleluya. Agano la Mungu likikuwa pamoja na wewe,
The covenant of God was with you.
utakuwa na esprit ya discernement,
You will have, if the covenant of God is with you, you will have a spirit of discernment.
roho ya utambuzi
The spirit of understanding will be in you.
itakuwa ndani mwako, kujua kitu kinataka tokea
Discerning what is about to happen
na kujua nini walitaka kukuambia,
and to know what is about being said to you, and you'll be calm.
na unatulia. Ingelikuwa mwingine, komba inaendelea mzuri, sababu wamemwambia ni shetani,
If it was another, the battle will continue, because they called him devil, and he will go on.
anaendelea sasa. Atasema kumbe hatuko pamoja na wewe.
So we are not together.
Mungu atusamehe.
God forgive us.
Haleluya, haleluya. Roho ya utambuzi ilikuwa ndani ya Petro,
The spirit of discernment was in Peter,
na agano Lilikuwa ndani mwake.
And the covenant was also with him.
Mtu mwenye iko na agano,
A person who has the covenant,
hata banamwambia
even if they tell them
byenye haliko bya bien, hasirikaki.
whatever is not good, they don't get mad or angry.
Kuna wakati tunaweza kuwa ndani ya watu,
We might be between people or among people,
inafikia erreur de vitesse, mtu anakuonya
and someone rebukes you
muwatu
in the middle of people.
ya. Unaweka.
You keep it.
Nilisema erreur ya kuweka mabaya kuroho wakati mmoja
I spoke about the mistake of keeping bad things.
inaleta problem.
It brings problems.
Acha sitaigusa hapo sahi.
I'm not going to talk about that today.
Akatulia, hata kama walimkemea kwamba ni shetani,
But Peter kept quiet even though they called him Satan.
alielewa kwamba shetani tayari anaanza nitumikisha.
Understood that the devil was using him.
Akajirudia,
And he got back to himself.
akatulia
And he kept quiet.
mpaka kwenye walifikia Yesu wanataka kumubeba kumsalaba.
Until they came to the point of taking Jesus to the cross.
Yesu tena akamrudilia akamwambia, utanikana
And Jesus told him, you're going to deny me.
kabla jogoo haiyawika, utanikana.
You will deny me.
Akasema mie siwezi kukukana.
He said, it's not possible.
Lakini wakati walifika wakamwambia, wewe ulikuwa pamoja na Yesu.
But when they told you were with Jesus, he said, me, not possible.
Akasema mie hapana. Na itafikia wakati watu wengine wataanza kana jina la Yesu.
And it will come a moment when other people will deny the name of Jesus.
Wewe uko pastere? Wewe uko pastere?
Aren't you a pastor?
Ah, mimi siko pastere.
No, I'm not. I'm not a pastor.
Wewe uko Mkristo?
Aren't you a Christian?
Ah, siko Mkristo.
No, I'm not.
Juu ya nini?
Why?
Kusudi uganye mema ya dunia,
Because you want to have the good of this world,
unawaza unaokoa nafsi yako,
and you think you are saving your own life without knowing that you're destroying it.
kumbi unaiangamiza. Ndio maana Yesu akasema hivi,
That's why Jesus said,
ule ataweza ameokoa nafsi yake
if you think you have saved your life
kwa ajili ya kupenda mema ya dunia ananikana,
because of the love of the world, they deny me,
atakuwa ameiangamiza.
they will actually have lost their life.
Na yule ambaye atafikiri kwamba ameangamiza nafsi yake kwa ajili ya kunikubali mimi Yesu Kristo,
And those who will lose their life because of me,
atakuwa ameponya nafsi yake.
they will have actually saved it.
Maana kutafika wakati ambao utakuwa mgumu
Because there will be hard times
sababu ya agano langu ambalo liko ndani mwake,
because of the covenant that is in him.
atashinda mabaya ya dunia,
They will overcome the bad things of the world.
atakuwa murithi wa mema ya dunia
They will inherit the good things of the world and also eternal life in heaven.
na mbinguni uzima wa milele. Haleluya. Agano la mtu na shetani ama agano la mtu na giza.
The covenant between people and darkness.
Kuna wakati hii maagano tutaziingilia en profondeur,
We will have time to speak about this kind of covenant,
maana watu wengi wangali na malie na vifungo, hawajakuwa delivre na wanakuwa wavuguvugu katika wokovu.
because there are people who are not yet set free completely because from those covenants.
Ndio maana unakuta watu wengi wanasema
That's why you see people saying
kutereza haiko kuanguka.
that sleeping is not falling,
Mae kazi yake yeye kila siku ni kutereza tu.
because they keep sleeping every day.
Basi kutereza ni kuanguka?
But it doesn't mean falling down.
Ah, sindatereza leo tu, kesho tena ndatereza.
Yeah, I will sleep, but I won't fall. Tomorrow, the same thing.
Sasa we sutatoka meno siku moja.
Someday you will lose your teeth.
Haleluya, haleluya. Mungu atusamee.
God forgive us.
Kuko agano la Mungu na mtu.
There is a covenant between God and a person.
Njoo agano sasa yenye Mungu alifanya na si,
And this is the covenant that God has made with us.
akamtoa mwana wake wa pekee
And he gave his only Son, Jesus Christ,
Yesu Kristo, aimwange damu yake
to shed his blood
kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
to remove our sins.
Maana agano zote zilifanyika
Because all other covenants that were made did not bring solution.
hazikuleta solution. Agano ya solution
The covenant that brought solution is the new covenant.
ni agano jipya. Agano jipya ni Yesu Kristo.
And that's Jesus Christ.
Ye hana condition.
He has no condition.
Condition tu ni moja, umupokee kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako.
Only one. Receive him as the Lord and Savior of your life.
Tunza agano lako pamoja na Mungu, ile tu.
Keep your covenant with God. Only that.
Maana maagano zingine zilimaliza watu,
Because other covenants actually killed people.
ambazo zilikuwa maagano za sheria,
They were covenant of laws.
kama vile Mungu alileta amri 10 kwa ajili ya wana wa Israeli.
Like God brought 10 Commandments for Israel.
Ilikuwa agano la sheria,
It was a covenant of the law.
na kila siku watu waliishi.
And every day people were being killed.
Sheria inaua watu.
The law kills people.
Mungu akasema hapana, nimewapa neema sasa.
And God said, no. I will give them grace.
Ndio maana kuna wakati unasikia watu wengine wanaimba nyimbo moja nasema waliopewa neema
That's why you hear people singing, they received mercy, but they refused it.
wamekataa neema. Kuna mwingine ambaye neema iko,
There is grace or mercy,
lakini haache ile neema ifanye kazi ndani mwake.
but there are people who don't allow it to do the work in their life.
Hajijue yeye iko namna gani.
They don't understand themselves.
Kuna mtu ambaye unaona tu katika maisha yake,
There is a person you see in their life.
hakuna siku utajua kama anafurahi
You won't tell if they are happy.
na hakuna siku utajua kama anasirika.
You won't tell if they are angry.
Yeye kila siku tu anakuwa tu wa kufunga sura.
Every time they are
Jambo, jambo.
good morning, morning.
Uko mzuri? Ndio.
Are you fine? Yes.
Hakuna siku utajua kama anafurahi
You won't tell if they are happy,
na hakuna siku utajua kama anasirika.
or you won't tell if they are not happy.
Huyu mtu
This person
hakuna agano jipya ndani ya maisha yake.
has no covenant in his life.
Hata kama alishaokoka hayakuwa delivered.
Even though they are saved, they are not set free.
Mtu mwenye agano jipya liko ndani mwake inabidi akuwe mtu ambaye amepokea furaha ndani ya maisha yake.
Person who has the new covenant in his life should be a person who has the joy in their life.
Inabidi akuwe free, akuwe huru, asikie furaha ya wokovu.
They have to be free. They have to be free and feel the joy of the salvation.
Maana Roho Mtakatifu kwanza yeye peke ni furaha.
Because the Holy Spirit is the joy.
Roho Mtakatifu ni upendo.
The Holy Spirit is love.
Roho Mtakatifu ni amani.
The Holy Spirit is peace.
Roho Mtakatifu wakati wowote utakuta mtu iko bien.
You will see that person is happy because of the Holy Spirit.
Haleluya! Ndio maana Wakorintho inasema hamjue kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu,
That's why Corinthians, it says, don't you know that you're the temple of the Holy Spirit?
ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu.
That the Holy Spirit lives in you.
Roho Mtakatifu akikaa ndani mwako utakuwa mtu wa furaha,
And if the Holy Spirit lives in you, you'll be a person of joy.
hautakuwa mtu wa mihali,
You won't be a person who fights every time.
hautakuwa mtu wa kusema mubaya,
You won't be that kind of person who speaks evil about others.
hautakuwa mtu wa incomprehension kila siku,
You won't be a person of misunderstandings every day.
hautakuwa mtu wa kushitaki tu wengine kila siku,
You won't be a person that accuses other people all the time.
kama vile Mfarisayo na mtoza ushuru walikuwa wanaomba Mungu.
Like the Pharisee and the tax collector who were praying to God.
Najua mchungaji Pastor Edward anajua hii somo mzuri.
I know Pastor Edwards knows this part very well.
Mtoza ushuru akapiga magoti akasema, Mungu unisamehe, mimi ni mwenye dhambi,
The tax collector kneeled down and said, God, forgive me, I am a sinner.
sistahili mbele zako,
I am not worthy before you.
nahitaji unipe nguvu ya kushinda mabaya na kutenda mema,
I need your strength to overcome evil and to do good,
maana nimefanya agano pamoja na wewe.
because I made a covenant with you.
Unipe nguvu ya kutunza agano lako Mungu,
Give me strength to keep the covenant.
unisamehe, unifundishe kutoa sadaka, unifundishe kukupendeza,
Forgive me. Teach me to give. Teach me to
kukupendeza Mungu, kukupendeza, nijue kusamehe walionikosea,
please you.
Teach me to forgive those who hurt me and to wish them well.
na kuwatakia mema. Nijue kuomba msamaha wakati ninapofanya mabaya.
To ask for forgiveness when I do wrong.
Mfarisayo turu yake sasa akasema, Mungu unanijua ngisi
And the Pharisee, he said, God, you know the way I am.
mie mimi nakuwaka tu bien, sikwake na probleme na mutu,
I don't have a problem with anybody.
bananichokozaka tu, ndio maana mie minasemanaka,
They provoke me, and when they do, I react.
me sina probleme na mutu mie.
But I don't have a problem with anybody.
Kwanza ule jirani yangu
You see that neighbor?
kila siku anatukanaka batoto yangu.
Every time he insults my children,
Mungu mupige fimbo, mupige fimbo,
God punish him.
umuue apotee nisimuonake tena.
Kill him because I don't want to see him anymore.
Na hatoaje sadaka ya mingi mukanisa, mimi natoa sadaka ya mingi.
And he doesn't even give offerings in the church. I give a lot of in the church, a lot of money in the church.
Mungu akasema,
God said,
nani aliomba mzuri?
who had prayed well?
Mtoza ushuru alirekonetre,
The tax collector. He recognized
bila agano jipya ndani mwangu
that without the new covenant in his life, I am guilty before God.
niko coupable mbele za Mungu, sistahili mbele za Mungu.
I am not worthy before him.
Bila agano jipya ndani mwangu
Without that covenant in me, I'm not worthy.
sistahili, niko coupable.
I am guilty.
Mfarisayo yeye anajua tu mie mina merite tu.
And the Pharisee, and he said, he thought he deserves it.
Una merite kunini yako?
But do you deserve by yourself?
Kubukaramusi,
Because you're clever.
kukiburi,
Because you're
kiburi,
voilà, yeah.
kukiburi
Because you are
ya
right, okay.
kubunafiki, hipokrisi, kusemana mubaya,
Hypocrisy. So, speaking about other people, gossiping,
kujifanya mtakatifu wakati wenjo roho yako inaoza.
to make yourself look holy while your heart is rotten.
Unajifanya mtakatifu mbele za Mungu,
You make yourself holy before God
wataki hautaki kutubu mabaya yenye unaweka roho yako.
when you don't want to confess your sins in your heart.
Sasa sote kufa, unaweza unaelekea wapi?
And the day you die, where do you think you're going?
Moto ikwe na kuchunga.
Hell is waiting for you.
Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia inasema itatufanya tupate mema ya nchi.
That's why the Bible says,
Itatufalia nini kupata mema yote ya nchi
what is the use of getting everything of the world
kisha tukue wavuguvugu, tukue mu distraction,
and we become distracted
kisha tuende mumoto ya jehanamu?
and then go to hell?
Itatufalia nini?
What is it?
Hakuna.
There is no use of that.
Mungu alituumba kwa mfano wake, hakutuumba kusudi tuende jehanamu mumoto.
God has created us in his image, and he didn't mean us to go to hell.
Na ndio maana alifunja agano la sheria, akaleta agano jipya la neema
And that's why he broke the covenant of the law and brought the covenant of grace,
kusudi watu warithi ufalme wa mbinguni.
so that people inherit the kingdom of heaven.
Lakini sababu ya upumbavu
But because of stupidity
na kiburi na majivuno na kutokujikubali kushuka,
and the pride and not willing to go to humble ourselves,
watu wengi wataenda jehanamu.
many people will go to hell.
Haleluya, haleluya. Agano jipya,
The new covenant.
agano jipya uliache lifanye kazi ndani ya maisha yako.
Let the new covenant do the work in your life.
Wakati Mungu amefanya agano na Israeli,
And when God made this covenant with Israel,
njo tunaona Ibrahimu, tunaona Musa, tunaona kutoka katika Misri na kuenda katika mji wa Kanaani.
We see Abraham, we see Moses, we see the journey from Egypt to Canaan.
Wakati walisahau agano lenye walifanya na Mungu,
And when they forgot their covenant with God,
Biblia inasema ya kwamba wakafika jangwani, wamoja wakaanza fanya viapo.
the Bible says, and when they got into the wilderness, they started doing their own things.
Hakuna tena muda ya kwenda mkanisa.
They had no time to go to the temple.
Ewa, niko busy, niko busy. Wewe kama leo dimanche ndio wananipa $20 par heure.
I'm busy, I'm busy, I'm busy.
Ah, leo siwezi enda mkanisa.
I'm not going to go to church today.
Sikia gisi watu baliingia mu distraction.
This is how people got distracted.
Pengine wakaanza tengeneza sanamu na kuziabudu.
Other people start making statues and worshiping them.
Pengine wanaenda mu madistraction za kila aina.
Other people went into different kind of distractions.
Musa kaenda mlimani
Moses went up to the mountain and prayed to God.
akaomba Mungu. Angalia gisi batu balianza kufa.
See how people start dying.
Fimbo ya Mungu inapigaka polepole.
God's punishment comes slowly.
Kuna mtu unaweza ambia achana na hii tabia,
Sometimes you tell a person, stop this habit.
ni ya mubaya.
This is a bad habit.
Siku anaanza diare kila siku, anasema bali niambiaga sikusikiaka.
And when they start diarrheaing, they say, oh yeah, they told me I never listened.
Nyele zinaanza muruka. Unajua kuko mtu mwenye baridi kipita nyele zinaruka.
And they start losing their hair.
Side na mumaliza.
HIV kills them.
Juu ya nini?
Why?
Usiachana na hii njia.
Stop with this way.
Niache Bwana.
Leave me alone.
Ukiona mtu angali nasema ni juu Mungu angali nakupatia nguvu.
If you see people still speaking, it's because God gives them strength.
Na kama Mungu angali nakupatia nguvu, profite le occasion.
And take the opportunity because God still giving you.
Soigne agano lako na Mungu.
Keep your covenant with God
Ukule mema ya nchi na roho baridi.
so that you will enjoy the good of the country.
Na mbinguni uzima wa milele.
And then eternal life in heaven.
Njoo misio yenye Mungu alituumba nayo.
That's the mission God created us for.
Mungu hakutuumba juu tuteseke.
He did not create us to suffer.
Na ndio maana ya agano jipya yenye niko naongelea hapa.
And this is the meaning of this covenant I'm talking about.
Tunza agano lako pamoja na Mungu.
Keep your covenant with God.
Wakati walianza uliza Musa, Musa akamwambia mnasababu kwenye Mungu aliwatosha.
And when they start complaining, Moses said, did you forget where you came from?
Wakasema Mungu iko wapi?
And where is God?
Tuoneshe Mungu saa hii, tuoneshe
Show us God right now.
Mungu. Musa, unajua Mungu?
Do you know him?
Nioneshe Mungu.
Show me.
Leta, leta, ambia Mungu akuye saa hii.
Bring, let him
Kama Mungu anakuwaka, mumwambie akuye.
come.
Musa kaenda ambia Mungu, banasema aseme ukuye wakuone.
And Moses went to God and said, they want to see you.
Mungu akaambia Musa, chunga siku tatu
And God told Moses, wait 3 days, I'm coming.
nitakuya, bataniona.
They will see me.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usipendake Mungu aseme nikuye unione, utapata fimbo.
Don't say, God, come, I want to see you. You will see for yourself.
Penda Mungu akwambie neema ikae pamoja na wewe.
Let God tell you, let grace and mercy be with you.
Biblia inasema wakati Mungu alitaka simama katika kiti chake cha enzi,
And when God was about to stand up in his throne,
milima ilitikisika,
and the mountains started shaking,
tremblement de terre,
earthquakes,
budongo ikapasuka,
and the earth started breaking down and started swallowing people.
ikameza watu. Bakalalamika wakasema, Musa, ambia Mungu asikuye arudie.
And they start shouting to Moses, tell God not to come.
Si mlisema Mungu haiko? Jua sasa mnasema arudie.
But you said, we want to see him.
Haleluya. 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 Usipende upate probleme yenye itakushinda mezire njo uyue kama Mungu iko.
Don't wait until you have a bigger problem to know that God exists.
Juu kwa kuangalia tu unapashwa jua existence ya Mungu
You should see and notice that God exists
na kutunza agano lako pamoja na Mungu.
and keep your covenant with him.
Faida ya agano, l'avantage de l'alliance.
The advantage of the covenant.
L'avantage de l'alliance avec Dieu.
The advantage of the covenant with God.
Hapa ninatembea haraka.
I'm going to go a bit faster.
Siku ingine tutaendelea na hii somo, siyaingilia kindani.
We will continue next time.
Faida ya agano pamoja na Mungu.
The advantage of the covenant with God.
Kitu ya kwanza, ukifanya agano pamoja na Mungu
Number one, when you make that covenant with God,
utaingia ndani ya safina.
you will get into the ark.
Hii utaisoma katika kitabu cha Mwanzo
You'll find it in Genesis chapter 9,
sura 9 mstari wake wa 12 hadi 17.
verse 12 to 17.
Wakati Mungu aliangamiza dunia kwa maji,
When God destroyed the world or the earth through water,
akaambia Noa, jenga safina.
and he told Noah to build an ark,
Noa akajenga safina.
and Noah did it.
Akaambia watu, mvula itanyesha, mwache mabaya, mkuye mwingie msafina.
And he told people, it's going to rain, please come, get into the ark.
Akasema ule mzee na ile lupala anasema tu mingi.
And so that old man
Ule mzee na ile lupala anasema tu mingi, ase mvula itanyesha, mvula itanyesha saa ngapi?
speaks a lot. When is the rain coming? Where is the rain coming from?
Na vile vile iko najenga pale, si alishapata stress.
He's stressed out.
Haleluya. Watu waliosikia
And those people who listened
sauti ya Mungu, watu ambao walifanya agano pamoja na Mungu,
and heard the voice of God, people who made a covenant with God,
hata batu bengine banakufa mwambiskadi, kama ulitunza agano lako na Mungu, hauwezi kufa kabla ya miaka yenye Mungu alisema uishi.
even though other people die in the ambush, if you keep your covenant with God, you won't die before your time.
Hata nini nakuwa,
Whatever happens,
hauwezi kufa, maana kila wakati Mungu atakurévéler.
you cannot die. Because God will reveal you every time.
Esprit ya utambuzi itakuwa ndani mwako,
The spirit of discernment will be in you.
utajua kwamba Mungu alisema.
You will understand and know God has spoken.
Watu wakaingia msafina, watu wakaingia msafina, Noa na familia yake na manyama zingine.
The people entered the ark, Noah and his family, and other animals.
Ukiingia msafina, kiburi itaishi.
And when you enter the ark, the pride will go down.
Ukiingia msafina, kiu ya dhambi itaishi.
When you enter the ark, the thirst of sin will go down.
Ukiingia msafina, kusema mubaya itaishi.
When you enter the ark, you will stop speaking bad things.
Ukiingia msafina, bukaramusi itaisha.
When you enter the ark, the pride will end.
Ukiingia msafina, kiu ya dhambi yote itaisha.
When you enter the ark, the salty of sin will stop.
Ukiingia msafina, esprit ya incompréhension itakutoka.
When you get into the ark, misunderstanding will stop.
Imagine safina, Noa na familia yake ilikuwa mule, simba ziliingia mule.
Imagine the ark, Noah and his family are inside.
Simba ikikuona tu hivi inapashwa kukutafuna tafuna, mais msafina ikatulia.
Lions were into the ark. You see, when the lion sees you, it will break you. But they were quiet in the ark.
Léopard ikikuona tu hivi inapashwa kukunyonya damu yote kulimoya,
The leopard, when they see it will suck your blood immediately.
lakini msafina kimya.
But in the ark, they were quiet.
Zile manyama zote zenye munajua,
All of those different types of animals in the ark, quiet.
musafina kimya. Maana yake ukiingia msafina
It means when you enter the ark,
utatengenezwa upya.
you will be made new.
Haleluya! Ukiingia msafina,
When you enter the ark,
Roho Mtakatifu atakucréer upya,
the Holy Spirit will recreate you.
atavunja vunja kila kiu ya mabaya ndani mwako.
He will break everything yearning for evil in your life.
Utakuwa mtu ambaye uko utile ku société,
You will be a useful person in the society,
uko utile kukanisa,
a useful person in the church,
uko utile katika familia
a useful person in the family,
na mbinguni, héritage ya royaume ya mbinguni.
and you will inherit the kingdom of heaven.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ukiingia msafina utatengenezwa upya.
When you enter the ark, you will make new.
Haleluya! Tembo ikikuona tu ikikuangukia hapo hauko,
When the lion sees you or the elephant sees you, it will be quiet.
Lakini mule ikajiheshimia. Haleluya, haleluya. Ukifanya agano pamoja na Mungu na kulitunza, utaingia msafina.
When you make covenant with God and keep it, you will enter the ark.
Ukiingia msafina, hautakuwa mtu wa kawaida.
And when you enter the ark, you will not be an ordinary person.
Utatoka munaturel,
You will leave the natural
unaingia mspirituel, na spirituel inakuongoza kutawala naturel.
and you will enter the spiritual. And you will be leading the natural because you were led by the spiritual.
Unatawala na charnel. Charnel, l'esprit charnel, roho ya kimwili.
The carnal, the natural.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Let's be the name.
Hii ni muda ambayo inabidi
This is a time you need
agano letu ambalo tulifanya na Mungu kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo
our covenant that we made with God through Jesus Christ
kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu,
to be the Lord and our Savior.
tulitunze, tutunze agano letu,
We should keep that covenant
tuishi ndani ya safina ya Mungu.
and live in the ark of God.
Safina ya Mungu ni ndani ya mapenzi ya Mungu.
The ark of God. It is in the love of God.
Safina ya Mungu ni ndani ya neno la Mungu.
The ark of God. It is in the Word of God.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Ni muda ya kuingia msafina.
This is time of entering the ark.
Faida ya kwanza ya kuchunga agano na Mungu.
Number one is to keep it.
Jambo la pili, utajua kudeklare haki yako mbele ya Mungu.
Number two, you will know to declare your right before God.
Utajua deklare droit yako mbele ya Mungu.
You will learn or not to claim your rights before God.
Juu ulifanya agano pamoja na yeye na unalitunza, utajua deklare haki yako mbele ya Mungu.
Because you have made a covenant with Him and you know how to keep it, you will learn how to declare or to claim your right.
Utakia deklare droit yako kwenye haukuwekea.
Are you going to claim a right where you never kept it?
Utakuwa deklare droit yako kwenye unasema mbaya.
Are you going to claim your right from the place you don't speak?
Utakuwa deklare droit yako kwenye unazarawaka wenyewe wako pale.
Are you going to claim your right when you despise people there?
Iko impossible.
It's not possible.
Utakuwa umechanganyikiwa.
You will be confused.
Lakini sababu ya agano lako pamoja na Mungu, wakati yoyote utadeklare haki yako mbele ya Mungu na Mungu ataifanya.
But because of a covenant with God, every time you claim your right before God, and God will do it.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie, Mungu akaambia Hezekia,
Let me tell you, God told Ezekiel,
tengeneza maneno ya nyumba yako, maana unataka kufa na hautaishi tena.
prepare your house because you're going to die.
Hezekia agano lake pamoja na Mungu
And Hezekiah, his covenant with God,
alikuwa analitunza vizuri, akasema mie siwezi kufa, sitakufa.
he had kept it very well. And he said, I cannot die.
Bongo haiyakuwa muda yangu ya kukufa.
That's a lie. I'm not going to die. It's not yet time for me to die.
Sasa ingelikuwa we, ungelikatalia kunini?
And if it was you, what would be your reason to deny it?
Motif gani yenye ungelikatalia yako, mie sitakufa?
What would be the reason to deny that?
Haleluya. Hezekia akasema sitakufa.
Hezekiah said, I'm not going to die.
Kumbuka.
Remember,
Haleluya. Kuko mtu wewe anaweza ambia kumbusha Mungu, sai kumbusha Mungu.
if they tell you today, remind God,
So ukimsikiliza vyote vyenye yuko nasema,
and when you hear what they say,
utaona huyu mtu kabisa yuko na vya mingi mkichwa yake.
you say they have many things in their head.
Tunza agano lako pamoja na Mungu ingali mbele ya wakati.
Keep your covenant with God before it's too late.
Agano la Mungu likikuwa ndani mwako kila wakati wote utadeklare droit yako mbele ya Mungu na Mungu ataifanya.
And when you have that covenant in you, you will be able.
Hezekia akadeklare droit yake akasema miaka yangu ya kukufa haiyaenea.
Hezekiah was able to claim his right to live again.
Mungu akaambia nabii Isaya, uende mwambia
And God told Isaiah, go back to him.
kilio chake kimefika,
I have heard his cry.
mimi namuongezea miaka 15 kwa ajili ya maisha yake.
I'm adding 15 years on his life.
Unajua miaka 15 mbele ya Mungu ni miaka ngapi?
What do you think about 15 years before God?
Haleluya! Acha Mungu akuongezee miaka ya kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Let God add years on your life.
Lakini chunga agano lako pamoja na Mungu.
But you need to keep his covenant with you.
Haleluya. Jambo la kufuata,
Number 3,
utaishi bila unafiki katika maisha yako.
you will live without any problem in your life.
Utaishi bila unafiki katika maisha yako,
You will live without any trouble in your life.
sababu agano liko ndani mwako.
Because you have the covenant in you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be to Jesus.
Haleluya. Haleluya. Utaishi bila unafiki ndani ya maisha yako.
You will live without trouble in your life.
Example ya unafiki.
The example of that.
Yuda alikuwa anatembea pamoja na Yesu.
Judah walked with Jesus.
Hata kama iliandikwa afanye vile, me mtu mwenye ana iko na agano ni mtu mwenye anayua lomba pardon. Kurealize mission sio kusema na njoo nakufa. Hapana.
Even though it was written he was going to betray Jesus, it doesn't mean he was not able to ask for forgiveness.
Wakati unafiki ilimukolea,
When
ya hypocrisy ilimukolea,
hypocrisy came into him,
akapana Yesu.
he betrayed Jesus.
Wakati alijiretrouver pesa ze balimupatia akazitupa,
And when he realized, he even threw away the money he received,
kisha mwisho akaenda jitundika akakufa.
and he killed himself.
Mtu mwenye anajitundika ni mtu mwenye analainiwa.
A person who killed himself is a person who is cursed.
Haleluya. Haleluya. Na hata leo kuko watu ambao wanajitundika.
Even today there are people who hang themselves.
Akikosa jinsi ya kufanya
When they don't know what to do, they kill themselves.
anajitundika. Wakati kuko agano jipya yenye iko nakaribisha kila mtu,
While there is a covenant that is welcoming everybody,
ukiipokea tu unakuwa huru.
if you receive the covenant, you're free.
Ukiipokea unapata familia ya mupya,
When you receive it, you get a new family
unakuwa pia.
and you become well.
Yuda akajitundika akakufa, moto inamungoya
Judas killed himself, and hell is waiting for him
sababu hakulomba msamaha.
because he never asked for forgiveness.
Lakini ule mwizi kumsalaba akaambia Yesu,
But that criminal on the cross
kwa nini bana kuhukumu? Mie niliiba,
who told Jesus, "Why are you being judged?
mie njo bangelihukumu juu niliiba.
I should be judged because I stole."
Yesu akamwambia, tangia leo utakuwa pamoja na mimi katika paradiso.
Jesus told him, "From today, you will be with me in paradise."
Sababu gani?
Why?
Hakuna unafiki.
He had no
Mtu mwenye haiko hypocrite anakuwaka veridique.
hypocrisy.
Kama ni hapana, ni hapana.
When it's no, it's no.
Nikisema hapana hautaniua. Mimi nasema hapana.
When I say no, you won't kill me.
Nikisema ndio ni ndio.
And when I say yes, I mean yes.
Mimi sitasema ndio kisha nikuzunguruke nianze kukusema.
I will not say yes and go around you and speak about you.
Inafaa nini?
It has no usefulness.
Karibu sana mpendwa mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Mungu akubariki sana katika nyumba yetu kabisa. Mungu akubariki.
God bless you in our house. God bless you.
Tufanye kazi, tutumike mzuri.
Let's serve.
Nikienda ase ule pastor mnamuona kae, lakini hakuwake wa vituruturu.
And when I go out, how do you see that pastor? Is he not a troublemaker?
Mie simuonake sawa.
I'm not sure about him.
Ulishindwa kuniongelesha kwamba ulionake sawa.
You are not able to speak to me.
Hiyo ni unafiki.
That's hypocrisy.
Inabidi mtu ambaye iko na agano pamoja na Mungu anakuwaka wazi.
You need to be a person. A person who has the covenant with God is open.
Kama ni vibaya ni kuvikemea,
If it's evil, you rebuke it.
na kama ni vizuri ni kuviencourager.
And if it's good, you encourage it.
Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Karibu sana mama.
Welcome, Mama.
Akienda unasema ule anakuwa lomba lomba, alishanitesa.
And when they go, but she's asking a lot.
Kila siku nimpatie 5 euro.
Every day give euros.
Kila siku nimupe 2 euro.
Every day 2 euros.
Mimi ndio wenzake alishaniwekesha ngapi?
Did she keep anything with me here?
Simwambie kama unachoka kuliko kumtangaza kwa watu wengine.
Why don't you just tell her that you're tired with her?
Haleluya.
Agano likikuwa ndani mwako, hautakuwa mnafiki.
If the covenant is within you, you won't be hypocrite.
Utakuwa mtu ambaye iko veridique.
You will be a person of truth.
Kama ni hapana ni hapana,
And when you say no, you mean no.
kama ni ndio ni ndio.
And when you say yes, you mean yes.
Utakuwa mtu ambaye unawatakia wengine mema,
And you'll be a person who wishes other people well
lakini sio kuwatakia mabaya.
and not evil.
Haleluya! Hata foyer nyingi sababu ya kukosa kuchunga agano wanaishi katika unafiki.
There are families who live in hypocrisy because they don't keep the covenant.
Kila mtu anaweka mzigo yake.
And everyone carries their own burden.
Tuache kwanza ile.
Let's stop with that for now.
Utakuwa mtu ambaye uko na maono mazuri katika maisha yako.
You will be a person with a clear vision in your life.
Nimeona muda natembea sana, naona
See, time is over.
hii mafaida ziko za mingi, ndatia kwanza kavirgile. Bo, Mungu akitaka hii somo tutaendelesha siku nyingine. Utakuwa mtu ambaye uko na maono mazuri
You will be a person with clear vision
ya kukutosha katika upumbavu.
to bring you out of stupidity.
Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili
And if you read from 2 Kings
sura yake ya 4 mstari wake wa 8 hadi 10,
chapter 4, verse 8 to 10,
ni habari za ule mwanamke Mshunami
it's a story of that Shunammite woman.
ambaye tayari alikuwa amezeeka na bwana yake alikuwa amezeeka, lakini hawakukuwa na mtoto.
They had become old, both her and her husband.
Lakini sababu ya agano lenye alifanya na Mungu,
But because of the covenant they had made with God,
maono ikakuwa ndani mwake.
she had a vision.
Mtu mwenye na agano ni lazima kuwe na maono.
If you have a covenant, you have a clear vision.
Anajua huyu anapaswa kuwa rafiki yangu, huyu anapaswa kuwa rafiki yangu,
And no, this person must be my friend.
huyu anapaswa nishauria.
This one must advise me.
Biblia inasema ya kwamba akaona Elisha anapita.
The Bible says she saw Elisha.
Wakati aliona Elisha, akaambia bwana yake, huyu ni mtu wa Mungu, tumutengenezee fasi ya kulala, tumupatie na chakula akule juu tunaona kama vile anachoka.
And when she saw Elisha, she told her husband, this is a servant of God. We need to make a place for him and make food for him.
Na alikuwa na mfanyakazi mwingine ambaye aliitwa Gehazi.
And there was another servant was called Gehazi.
Wakalala.
They stayed there.
Asubuhi Elisha kaamuka, akauliza huyo mama, unataka tukufanyie nini?
And the next morning, Elisha woke up and he asked, what do you want us to do for you?
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Gehazi akamwambia, huyu mama hakika hana mwana.
And Gehazi told him, this lady has no child.
Ukisoma pale utaona hakika hana mwana.
She has no child.
Juu ya vision ya kupokea mtumishi wa Mungu, agano yenye iko mwe itakupuse ujue kwenye ouverture ya benediction yako iko.
But because of the vision of receiving the servant of God, the covenant will show you the opening of your blessings.
Bana niletea karatasi, basi tutaendelea siku nyingine.
We will continue next time.
Mungu awabariki.
God bless you.
Lakini ukiangalia pale utakuta kwamba huyo mama tumbo yake ilifunguka,
But if you look, you find that her womb opened up and she got pregnant and she got a child
akapokea mimba, akazaa mwana, akakuwa mama yake na mtoto, juu ya agano ambalo alitunza pamoja na Mungu.
and she became a mother because of the covenant that she kept.
Mafaida ziko za mingi.
There are many advantages.
Chunga agano lako pamoja na Mungu.
Keep your covenant with God.
Ukichunga agano lako pamoja na Mungu, maisha yako itakuwa maisha ya heri.
And if you do that, your life will be a life of happiness.
Haleluya. Tusimame tuombe Mungu.
Let's stand up and pray.